Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo namshukuru Bwana, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda mara mbili. Nashuhudia kwa niaba ya mamangu mdogo yule amesimama hapa, mgeni wa mwisho. Huyu mama ana mambo yake binafsi anapitia, lakini muda mwingi sana hata kabla nije kwa hii kanisa, kwa ile kanisa nilikuwa na hudumu kule Mtomondoni, nilikutana naye kwa njia, akanielezea, nikampeleka. Lakini sasa unajua pia ukitaka kupona ama ukitaka kuona Mungu anatenda ni lazima ufuatilie kitu. Nimekuwa nikimng'ang'ania, lakini sasa sijui ni kwa sababu ya shida zake nyumbani ama vipi, sikuwa nampata, akanipotea, tukaendelea. Lakini nashukuru Mungu, maana akianza kutafuta Mungu mimi huwa nakutana naye, ni kama mara ya tatu sasa hivi. Nikamuelezea, nikamwambia kwa ile kanisa mimi naenda, nilipeleka mtoto wangu, nilienda nikiwa na matatizo ya pumu, na sasa hii naelekea karibu miezi miwili tuseme tangu nifike kwa hii kanisa, mwanangu amepona. Kwa hivyo twende hata wewe ukapokee muujiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ushuhuda mwingine ni kwa ajili ya huyo mtoto wangu. Nilikuja hapa, ilikuwa mwezi wa pili, nikikumbuka ilikuwa Jumatano, nikaja nikaona mtumishi tarehe 17, nikamwelezea shida zile nilikuwa nazo, akaniombea, akaniambia nilete mtoto the following week. Nikamleta hiyo Jumapili, alikuwa ameniagiza dhabihu ya kuvunja madhabahu kwa ajili ya hiyo pumu. Nikaleta, nikavunja madhabahu, mwanangu akaombewa. Na hiyo siku aliekelewa mkono, mtumishi akamwambia nenda kijana na hakuna pumu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ana lengo na sababu mimi kunileta kwa madhabahu, kwa sababu ni mwaka jana mwezi wa 8 huu kijana wangu alifanyiwa operation. Kuna huyu mama kule nyumbani tunahusiana, ni rafiki yangu, ni nyanyangu, manake mtoto wake firstborn wake ameolewa kwetu nyumbani kwa kuzaliwa. Sasa akaja wakati ule alikuwa amekuja kuona mtoto wangu, nikamuona anahuzunika sana, kwa sababu ile siku alifika mtoto alikuwa na operation ya wiki moja, tena pumu imemwangusha, akaumia sana, akahuzunika, akaniambia mimi sifurahii vile maisha unaishi, kwa sababu nikikuangalia si mtu wa kuishia maisha. Isitoshe pia huyu mtoto hiyo operation ni mapepo tu, yeye aliyote mtoto anapitia ni mapepo. Mimi ningetamani tuje kwa ile kanisa, akanidirect, akanipa namba yake, akanipa namba ya mtumishi. Lakini sasa cha kusikitisha ni kwamba nilikuwa tayari nimejichanganya, nimeenda, nimezunguka na huyu mtoto kwa sababu ameumwa zaidi ya miaka 8 na hiyo pumu. Nimepoteza pesa, nimeenda kila kona zile mnajua kutafuta uzima wa huyu mtoto wangu bila mafanikio. So ile siku alikuja akaniambia hiyo mwaka jana, nikahuzunika, nataka nije, lakini kuna vile hata alikuwa na dawa zingine ndo ni mpya, nimempeleka huku ametengenezwa, kuna dawa zimeletwa jana inafaa tumie. Ako na irizi ya kifua, irizi ya kiuno, akaniambia hiyo kesho kutwa uje kanisani. Nikaa niko na guilt kwa sababu nitafanyaje. Alafu sasa yule mganga alikuwa ameniambia hizo vitu asiwahi vuliwa, ishi nazo kwa sababu hizo ndo zinamlinda. Sasa nilikuwa nimekata tamaa nikijua mtoto atakufa anytime kwa sababu ameumwa muda mrefu sana. Nimepoteza pesa, hata ningenunua kiwanja, ningenunua hata ningefungua biashara, ningefanya vitu vingi sana kwa sababu ya yule mwanangu. Sasa mimi hiyo sikupuuzia, lakini nilikuwa na hiyo tu kwamba mbona niende wakati dawa bado niko nazo, mtoto hata amefungwa irizi zingine, hata amefungwa juzi na nimeambiwa isivuliwe, sasa nitafanyaje? Nika ignore. Hiyo Ijumaa yake na usiku nikalala nikashtuka. Nilivyoshtuka nikasikia nifungue WhatsApp, nikafungua WhatsApp. Nikapata sauti ya mtumishi Tony anaomba kwa WhatsApp yangu, alikuwa ametuma voice note, hiyo voice message. Kwa sababu namba yake ilikuwa niko nayo, nikajua ni yeye. Nikasikiza, nikasikiza, nikaambia Mungu siku moja tu nitafika, pengine sijui, kwa sababu tayari nimejichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu ana sababu ya mimi kuwa hapa, kwa sababu nilikuwepo haya madhabahu.
Amen.
Huyu mama alining'ang'ania hata kwa kupiga simu, nikaa na ignore kwa sababu ya vile vile kulikuwa. Lakini siku moja nikapata mteja kwa kazi yetu, mimi ni salonist. Yule mteja anaitwa Dada Eunice. Sijamuona hapa, nafikiri hashiriki hapa, lakini anamjua Pastor Tony. Nikamuelezea ni kitu ambayo inaniuma sana, nikasikia imenikereketa tu. Nikamwelezea, akaniambia acha nikupe namba ya pasta uende, anapatikana Jumatano saa fulani, lakini before uende umpigie simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maana Chukua hatua hiyo kwa sababu hiyo kitu ilikuwa imenichokesha, nikasema tu acha niende mimi kwa sababu sasa nitafanyaje? Nimezunguka kote bila mafanikio, nimeenda hospitali, nimepeleka mtoto mpaka Nairobi, hakuna kitu naona tu mwanangu anakonda. Nilikuwa tu najua siku moja itamwangusha pumu na iwe mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekubali kila kitu, lakini nashukuru huyu Mungu manake aliponya mwanangu. Nikachukua hatua nikaja hapa kanisani, alivyoombewa mwanangu nilikuwa sikai mimi. Yaani mwanangu anaangushwa na pumu leo, kwa mfano saa hii naenda naye hospitali anaekwa drip, nikifika kwa njia pumu inamwanza tena, nashangaa nikupeleke wapi, kwa sababu sasa hata bado uko na drip kwa mkono, dawa ziko hapa kwa bagi, nyumbani kuna dawa, sasa nikufanye nini? Sirudi hospitali, narudi nyumbani nilie, maana sijui hata nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe huyu Mungu kwa sababu saa hii inaelekea mwezi wa pili, sijui hata hizo dawa ziko wapi. Mimi nilikuwa nimeweka dawa. Nilikuwa nimeweka dawa nyingi sana pale, mpaka dadangu alikuwa anaita chemistry pale ndani. Hakuna dawa yenye sikuwa nimeweka. Nimeweka dawa nyingi sana. Lakini sasa sijui zilipotezwa na nani. Manake huwa naziweka karibu ili in case of anything nisitafute nimpe. Akienda kwa nyanyake siku hata na imani, yani nitalala usiku lakini naika simu sauti ya juu ili ikilia nisikie, maana najua tu nitapigiwa naambiwa ameangushwa na pumu. Yule ni mtoto alinifanya nikaacha kazi ili nikae naye karibu, kwa sababu sasa naenda kazini leo, kesho napigiwa simu naambiwa urudi. Naenda kazini kesho napigiwa simu naambiwa urudi. Sasa ikabidi niache ili nimwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii nashukuru Mungu, hiyo pumu sijui ilienda wapi. That's why nilivyomuona mamangu nikamwambia nifate upate ukombozi mami, bora tu tulie kwa ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akazidi kumfungua, ilichobaki ni afya, sababu afya yake imezorota, hata kufungua mlango kufunga ni shida, hawezi. Maana ile ugonjwa alikaa nao muda mrefu, na ugonjwa wenye kwa wiki unaweza enda kama mara tatu, mbavu kupiga si rahisi. Mtoto wangu aliteseka miaka mingi, alipata uponyaji kwa hii madhabahu. Mungu ambariki mtumishi Pastor Tony, amzidishie, maana mwanangu amepona kupitia kwa haya madhabahu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joyce Katana, nimeokoka asubuhi ya leo akiwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu anayonitendea ni makuu na ni ya ajabu. Nilipoingia mahali hapa kulikuwa ni mahali padogo tu, kulikuwa ni hivi nilipoingia mahali hapa. Hata kama mama Neni unasema hunijui, ni sawa hunijui, lakini ni wa kitambo. Nilivunjwa moyo, nilisikia maneno yanaongelewa hapa kanisani, nikawa ninakuja lakini ninakaa kule kando, huwezi ukaniona. Lakini nikasema ya kwamba kwani Mungu ni nani? Nataka atumie mtumishi wake aongee wazi kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ni mwaka jana nilifelewa na bradangu, alikatwa mapanga. Hiyo ndo kitu nilipata kikwazo mahali hapa. Nilikuja nikaongea na ule dada, lakini nilisikia uchungu, nikaambiwa ya kwamba hiyo tuyaache, tuangalie mwingine, manake yeye hata hatumjui. Sisi tunapenda yule ambaye anatoa. Kwani mtumishi wa Mungu hapa uliitwa na matajiri? Si uliitwa na kila mmoja? Hata kama unaniona mimi sina kazi, sifai, lakini kwa Mungu aishie ninafaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia uchungu sana, nikasema kama yule mtumishi Tony pale kwa madhabahu aliitwa na wale ambao ni matajiri, aliitwa na wale wenye fedha. Ninataka Mungu siku moja ujidhirishe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana ametumia mtumishi wake. Manunguniko mimi ndio ilinifunja moyo, nikawa ninakaa pale pembe, ninajiona si kitu, ninajiona si chochote kwa mwanadamu, lakini nilikuwa nikimwambia Mungu, nataka uonekane wewe, nisionekane mimi Joyce, maana ni mwanadamu sifai mbele ya macho ya watu, lakini wacha Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Brada yangu huyo alikuwa ananiuma, ni brada yangu wa karibu na ni mdogo wangu, alifanya kukatwa katwa mapanga. Nilisikia uchungu, nilichukua hatua nikaja kanisani. Nilikuja mpata mama mchungaji, yeye ndo alinisaidia kwa maombi. Mama mchungaji, Mungu akubariki pamoja na baba. Hata nikiwa niko nyumbani, lakini ninahisi maishani mwangu kwamba uzima wangu ulitoka kwa madhabahu ya Pastor Tony. Wacha waongee, wacha wafanye nini ambao hawanioni kitu, lakini mimi sitakosa kuja hapa kwa madhabahu Pembe ninalia, kwani Mungu mimi ni nani? Kwani Mungu wale ambao nawapa kazi ni wakina nani? Si ni binadamu kama mimi. Wacha Mungu ujitukuze, wacha Mungu uonekane. Ninashukuru Mungu wapendwa, ni mzima. Hata juzi tuliondokea na baba yangu, nilifanya kuambiwa na dada mwingine, nikaambiwa usiwe na hasira, mtumie mtumishi Tony message. Nikasema ya kwamba yale kitu kilichonivunja moyo kwa bradhangu, nilikuwa nasema sitaongea, wacha tu yawe. Lakini nashukuru Mungu alinipa moyo, akanambia mtumie mtumishi Pastor Tony. Tony hakuitwa na matajiri. Tony hakuitwa na matajiri. Aliitwa na kila mmoja mahali hapa. Ndio namuona Pastor Tony anasimama. Ndio namuona Pastor Tony ukifika mahali hapa, kama una shida zako unakombolewa na unapona na unaishi. Asanteni sana. Asanteni sana. Nashukuru, yani sijui nifanye nini, sijui niseme nini, sijui niseme nini, lakini Mungu wa mbinguni ndo anajua ndani ya maisha yangu. Pastor Tony, uzidi kunikumbuka, hata kama hutaliona jina langu, lakini unikumbuke kwa maombi. Mungu anifungulie njia pia mimi nami nipate kazi, nionekane kama mwanadamu ambaye yuko dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni mzima. Nilikuwa na wiki mbili sijafika mahali hapa, tulikuwa kule nyumbani, tulikuwa na mazishi ya babangu, lakini nashukuru Mungu nilikuwa mzima. Ninashukuru Mungu katika mazishi ile nilimuona Mungu. Nilimuona Mungu akitutetea wapendwa. Manake tuliishi mahali pale, lakini mzee yule akasemekana ya kwamba hawezi kuzikwa pale, itabidi akatafutiwe mahali kwengine azikwe. Lakini nikasema ya kwamba kwani Mungu wa mbinguni ni nani? Mimi na napenda kutumia Pastor Tony vile anaongea. Nasema nashika maji haya, ninayageuza maji haya, si maji tena, bali ni damu ya Yesu yenye nguvu na utukufu, na kitu kinakuwa shwari, na kitu kinakuwa shwari katika maisha yangu, hata kwa familia yangu. Bwana asifiwe. Ninashukuru madhabahu haya. Pastor Tony na Mama Agnes ndio wanajua nilipokuja mahali hapa nilikuwa na kilio, nilikuwa nimevunjika moyo, lakini kupitia madhabahu haya nimekombolewa mahali hapa, nimepona, ni mzima, ninaweza kusimama. Nilikuwa nikivaa dera nalivaa na kule ndani, sivai na huko ambako mnavaa nyinyi, na siogi. Nilikuwa nimejikataa nilipofika mahali hapa, lakini wacha nikwambie, Yesu anaweza. Hata wale machokora anawainua na wanasimama tena na wanaona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui niseme nini kupitia madhabahu haya, kuwa ninalia nikiugua. Pastor Tony, Mungu akubariki pamoja na mama na Mama Agnes. Wacha Mungu awazidishie pale mahali mko. Mungu azidi kuwainua wa mbinguni na azidi kuwatia nguvu, na tukazidi kuendelea. Vile tulikuwa kanisa ilikuwa kidogo, ilikuwa hapa ninapoingia mahali hapa, lakini kanisa imeongezeka. Mtumishi Pastor Tony, litazidi kuongezeka, kanisa yako litazidi kuongezeka, na Mungu wa mbinguni akubariki na kuzidishia pamoja na familia yako. Mungu azidi kukupa neema. Wanaokupiga vita hawatakuweza Pastor Tony, manake hukuitwa na mwanadamu, bali uliitwa na Mungu wa mbinguni, ndiye alikuita mahali hapa. Bwana akubariki, Yesu akuinue, akujaze nguvu, akuinue mtumishi wa Mungu, akuinue mtumishi wa Mungu, akuzidishie kiwango baada ya siku nyingine. Ninashukuru Mungu ni mzima, ninashukuru Mungu ni mzima. Mimi ni mama wa watoto watatu. Ninasema asante. Ninashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Ninashukuru kwa sababu Mungu ananitetea, ananipigania shida nilizo nazo, lakini nikimwita Mungu anaweza. Mtumishi Pastor Tony, juzi nililetea mtoto alikuwa ni kama amesha, mamake alikuja na kilio akaniita. Nilipofika mahali pale, mtoto amelazwa pale chini, hapumui, ametoa jicho, lakini nikasema huyu mama ameniita na kunijaribu, anijue kwamba mimi ninaenda wapi, anijue kwamba ni madhabahu gani. Nikasimama nikamuuliza huyo mama, anaenda kanisani huko chini, sijui ni Mnazi Mmoja, sijui ni wapi.
Nikamwambia huna maji ya kanisani, na huyo mama ni mwombaji mkubwa, ni wale wa kuomba na lugha na kula mashanda na kutimisha. Lakini wacha nikwambie Mungu wa mbinguni ni nani. Nilishika yale maji yani napenda kutumia maneno ambayo Pastor Tony anaongea hapa. Nikasema maji haya si maji tena, bali ni damu ya Yesu. Mimi sina uwezo, ni mwenye dhambi, lakini nimeitwa mahali hapa, ninataka nikimnyesha huyu mtoto akaweze kusimama. Huyo mtoto alisimama. Huyo mtoto alisimama na akaanza kuharisha, akaanza kuendesha. Nikamwambia Mungu asante. Nililia sana, nikasema si mimi bali ni Mungu wa mbinguni. Oh, asante, kwani wewe ni nani? Wacha Mungu atukuzwe na ainuliwe. Nilikuwa ninajidharau, kumbe pia mimi nami ninafaa kwa ufalme wa mbinguni. Oh, asante. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lipewe sifa. Uponyaji wangu ulitoka mahali hapa. Ninaishi bila shida, ninaishi bila shida, sina maneno yoyote. Nikose sima, mtu anisengenye, anaambia kwamba nimelala njaa. Mimi ninasema haleluya, ninasema Mungu ni Bwana aliyeninyima mimi akakupa wewe. Siku moja pia mimi, aliyekupa 10 wewe ndiye alinipa mimi, aliyekupa kiti wewe ndiye atanipa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilikuwa nimevunjika moyo, nilikuwa nimevunjika moyo, lakini nashukuru Mungu ni mzima na nimerudi rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa hayo machache. Bwana awabariki na mzidi kuniombea, na tuendelee na safari ya imani, na tuzidi kumwombea mtumishi Pastor Tony, ndio tutaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami ni mama wa watoto wanne na mjukuu mmoja. Umbali huo amenitoa, namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi kufika umri ambao nimefika paka na mimi niko na huyo mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mwimbaji, lakini kuna kitu kimefanyika hapo kazini na nikamuona Mungu, ndio maana nitaimba tu kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu imenifanya nisimame. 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 Damu ya Yesu imenifanya nisimame.
Damu ya Yesu imenifanya nisimame. Damu ya Yesu imenifanya nisimame.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli haya madhabahu ni moto. Sema moto. Kwa kweli kunatenda hapa mahali panatenda mambo. Sijui wewe kama unatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kazini kukaletwa mkubwa mmoja ambaye ni kiongozi wa line hawa watu wa quality. Bwana Yesu asifiwe. Akaja na moto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninashona mahali pale, mimi niko na miaka 9 pale kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amefika tu siku ya pili, amekuja kwa mashine yangu, amepata marondo mawili, akaita supervisor, anasema huyu mama simtaki kwa hii line. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikasimamishwa tayari, hanitaki na amechemka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi uzuri hiyo siku nikawa niko mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wangu nikasema sitatetemeka, kama siku imefika ni Mungu, na kama si Mungu yeye ndio ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana aliita wakubwa wote wakaja pale kunizingira na mimi nikaketi. Bwana Yesu asifiwe. Mkubwa yule mwingine alipofika pale akasema, mnaongelea kuhusu nani? Kuhusu huyu mama hapa eh. Na mbona ameketi basi? Hebu simama wewe mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama kwa ujasiri na nikawa nimeshika kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hawapendi kushikiwa kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia simama vizuri.
Nashiriki kanisa la Neema ya Ukombozi, uponyaji, kila kitu ni pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaongea kimoyomoyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa huyu hatumtaki kwa hii line. Kwa roho yangu nasema mimi bado kazi ninaipenda. Kama huyu ndio haipendi, yeye amekuja juzi, yeye ndio ataenda. Ninaongea kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mkubwa akaanza kutoa mafyolo pale, anasema yani unashona kama vile ufupi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia kumshukuru Mungu, nikaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu maana baada ya siku 3 ile interview yake aliyokuwa anaifanya kwa laini akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yule mama alienda. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alienda, alirudi kule alikotoka. Mungu wa mbinguni atu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasalimu kanisa katika jina la Yesu. Zangu ni shukurani tu, lakini nitaanza kuimba kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchonyi na naweza kwemba. Alikwe Yesu. Mwambire gosi ye Mulungu we yundagadima. Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima we.
Mwambire gosi ye Mulungu andagadima. Mwambire gosi ye Mulungu andagadima.
Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima. Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima.
Mwambire gosi ye Mulungu andagadima. Mwambire gosi ye Mulungu andagadima.
Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima. Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima we.
Mwambire gosi ye Mulungu andagadima. Mwambire gosi ye Mulungu andagadima.
Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima we.
Mwambire gosi ye Mulungu andagadima.
Mwambire gosi ye Mungu we yundagadima.
Mwambire gosi ye Mulungu andagadima.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zangu ni shukrani tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa karibu kama na wiki 2 siko pamoja nanyi. Nilikuwa nimeelekea kule sehemu za nyumbani wiki ile ya kwanza kwa kupanda. Wiki hii ya pili mama alikuwa hasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilifika tu pale mama akawa yuko na hali nyingine ngumu. Nikasimama tu kwa ujasiri. Nikamwambia mama, ni kitu gani ambacho kinakuumiza? Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni mwili wote tu. Nikajua pengine ni hali ya uchovu wa kulima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilishika tu maji kwa ujasiri kama dada vile alivyoongea, nikayaombea hayo maji na nikampa akanywa. Bwana Yesu asifiwe. Nililala pale, asubuhi yake alipoamka, hata yeye ndo alianza wa kwanza kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasikia kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mama akapona hivyo hivyo, hata bila kumpa dawa, bila kumpeleka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia kumshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo ninaamba mwambireni gosi ya Mulungu andagadima. Bwana Yesu asifiwe. Hana jambo asiloliweza kulitatua. Bwana Yesu asifiwe. Hana jambo lolote ambayo hataweza kuliponya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna magonjwa yoyote ambayo yatapitia kwako bila Yesu kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Asifiwe Yesu. Namshukuru Mungu amenilinda, amenipigania mpaka nimefika mahali hapa. Na sijui niwaambie nini Mungu, maana anayotenda katika madhabahu haya katika maisha yangu ni makubwa. Imefikia wakati mtu unapigwa vita kiroho mpaka unapigwa vita macho haya haya. Ni juzi tu last week nilikuwa niko na shida fulani, nikakuja. Huwa nakuja tu kanisani, iwe Jumapili sio Jumapili, huwa nakuja tu naomba Mungu, naenda nyumbani. Nashukuru sana kwa ushauri wa Mama Agnes na Pastor, nilikuja hapa napata. Nashukuru Mungu tena sana, maana katika vile vita ingekuwa ni mimi peke yangu nisingeweza. Ilikuwa ni last week nilikuja hapa nikaonana na mtumishi. Nilikuwa niko na shida fulani, nikamwelezea tukapanga. Nilipofika kule nyumbani, wapendwa, hapa kuna Mungu. Nasikia watu wenye wao uanga wanasengenya sengenya. Wewe hata Mwambie we endelea kusengenya, maana after hapo lile Mungu mwenye atakutendea huwa ni kubwa zaidi yenye hata haielezeki. Mimi nashukuru Mungu, nimevunjwa moyo, nimevunjwa moyo yani nimevunjwa moyo mpaka kiasi cha kuwa hata niende kanisani siwezi, lakini ile tu unang'ang'ana, ikifika saa 10 unang'ang'ana, unakuja kanisani, unaomba, unaenda nyumbani. Ikifika nyumbani yani inakuwa tu shida, yani unapigwa vita mpaka macho haya unaona kabisa hii ni vita, ni vita kabisa. Lakini nashukuru Mungu, nilipokuja kuongea na mtumishi nilipoenda nyumbani, katika pale mwanzo nilikuwa nikiishi nyumba fulani hapo, nikakuja nikagura, nikaenda kwengine. Unajua vile vita vile nilikuwa nikipigwa navyo hapo, mtumishi akaniambia kukombolewa kwa hiyo itabidi ugure. Jamani, kugura pale pia imekuwa vita. Unatafuta rent lakini haupati kabisa. Ile yenye unapata ni ile ya kumlipa yule, lakini ile ya kutoka pale haupati kabisa. Ikakuja nikamwambia mtumishi, mimi kuna jambo naombea kutoka hapa. Ni hiyo usiku nikalala nikaoteshwa kwa hiyo nyumba yenye nilikuwa ninaenda, nikamwelezea mtumishi venye inakaa, akaniambia mama, hiyo nyumba iko sawa, nenda. Nilipofika hapo, wapendwa, yale yenye niliyapata, yaani unaambiwa kama yeye alikuwa hapa analipa tarehe 15, je, ataweza kulipa tarehe 5 hiyo rent? Hata tutamuona, hata aende hapo, lakini ajue mwishowe atarudi hapa. Ilikuwa inanivunja moyo. Wakati mwingine hata nilikuwa siongei na mtu, na nyamaza tu. Lakini juzi, wapendwa, Mungu alionitendea ni maajabu na makubwa. Nilipotoka hapa, mtumishi akaniambia katika lolote lenye unaomba, kuwa na maneno ya kuambia Mungu. Katika hiyo shida yenye unapitia, je, uko na maneno? Unaweza funga kuanzia asubuhi mpaka jioni ama siku 3, lakini you'll do nothing if you lack words to tell God. But Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu neno hilo lilinijenga mpaka limenisimamisha tena. Kufika kule yule landlord wa pale, wapendwa, ilinishangaza mpaka sasa bado nashangaa. Baada ya kusengenywa kuwa sitaweza kulipa ile rent yenye nilikuwa nimeenda kwa hiyo nyumba mpya, yule landlord akaniita akaniambia, njoo. Sasa mimi ni pengine nikasema pengine ameona jambo baya venye mimi ni mgeni hapa, sija nani mambo mengi. Akaniita akaniambia, ukiwa na shida yoyote niambie, mimi nitakaa kama mamako, na venye wapangaji wangu ni wawili tu peke yake hapa. Nitakaa kama, nitabeba mzigo wako kama mzigo wangu, nitakushughulikia mwanangu. Yaani nilipata huyo mama nikaa Mbeya, alinibeba kama mamangu na akaniambia, Pam, hiyo rent yako mimi nitakupunguzia, na hii month hautalipa, utalipa kuanzia hiyo next month. Nashukuru Mungu tena sana, nashukuru Mungu tena sana. Kwa hivyo yule mwenye huwa anakusengenya kando kando hataweza, tutamwangalia maisha yake kama ataenda wapi. Jamani, Mungu anatenda. Mimi amenitendea, nimeambiwa nisilipe miezi miwili na rent imepungua. Asifiwe Yesu. Namshukuru Mungu tena sana. Hata sijui niambie nini Mungu. Kuna wakati mtumishi alikuja kuniambia kuna miujiza utatendewa mpaka utashindwa kushuhudia. Na najua iko siku mpaka ile yenye imebakia bado haijatendeka, Mungu ataenda kunitendea. Hayo, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Maslin ama Mamake Grace. Wanangu yuko pale nyuma, amekaa pale nyuma. Baba Grace, mahali uliponyosha mkono wakuone. Niko na ushuhuda, lakini nitaanza na shukrani. Nashukuru wale ambao walikuja kuniomboleza kwa mazishi ya babangu, walinishika mkono, na ilikuwa basi hapo ilikuwa ni nasikia mdhaifu, nimerudi nyuma, maana nilikuwa nasikia maneno tofauti tofauti huko nyumbani, lakini si hapa. Lakini nashukuru kwa sababu kuna wengine walikuja nikumbatia na kunipatia moyo. Hiyo nashukuru kwa hiyo sababu kuondokewa na mama na baba huwa si rahisi, maana nafikiria wale ndugu zangu nani atakayewashikilia, lakini yote nasema ni mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wenye umenileta hapa ni kule kazini. Juzi pasta alisema kuna wale ambao wanatishwa tishwa kuwa watafutwa kazi, wanapatwa endi wakuje hapa. Mimi nilikuwa mmoja wapo kakuja hapa. Imagine nimetoka nyumbani kwa babangu, alafu ambiwa oh, mtu yeyote aliyechukua ruhusa, yule ambaye wadunga dunga absent, yule sijui ameandika warning, wote watapewa end of contract. Lakini uzuri mi si mtu wa kukosa kosa kazi ovyo ovyo, hata nikikosa wewe niko na reason kubwa. Na ile ya mazishi waliniandikia wenyewe leave, nikasema hata kwa warning sina.
Lakini Mungu atafanya maajabu. Haya, wakatoka tena wakasema basi laini zote zitafungwa, zitabaki laini 7. Ukumbuke mimi tayari laini yangu iko line 9, kwa 1 2 3 mpaka 10. Laini yangu iko line 9. Haya, laini 7 ndo zitaachwa, sisi zetu ndo zitaenda. Lakini nashukuru Mungu, nilipofika hapa nilichukua imani. Pasta akatuombea akasema kuna wengine watapata miujiza na hakuna atakayefutwa kazi, nyote mtakuwa hapo kazi. Nashukuru kwa hiyo kazi nilipata kwa hii madhabahu. Jameni, nilipata kwa hii madhabahu toka tuko pale. Tulihangaika kutafuta kazi, lakini pasta akasema kuna anga fulani imeshikwa ya watu kutopata kazi, lakini hiyo anga ninaifungua na kila mmoja ataingia kazi. Mimi nilikuwa mojawapo, nimezunguka kazi mpaka nilikuwa nimechoka, mpaka nasema acha ikae tu. Lakini pasta akasema hapana, nenda utafute kazi utapata. Niliingia kazini bila hata interview. Tena yenye niliingia sikuingia ile kazi yenye nilikuwa nataka. Niliingia kama cheka kwa sababu operator ilikuwa watu nafasi imeisha. Nikaingia operator cheka. Nilipofika pale Mchina anaongea Kichina, hata yani hajui Kizungu, hajui kutranslate, hata anaongeongea. Lakini wenzangu wote walitolewa nje. Tukabakishwa wawili. Wawili ndio mimi na wewe mwenzangu. Sasa wewe mwenzangu akafanywa interview, mimi sikufanywa interview. Kamwambia venye namuona anakaa tu experience. Mimi ndio hivyo nimeingia kazi. Nilipokuwa hiyo chance nyingine imetoka, nikasema hapana, mimi naikataa hii pesa ya chini, nataka operator. Nilipokuja hapa Coast, kaomba experience na mimi sijui kuendesha machine, nikaingia kama experience. Oh, unashona operation gani? Nikamwambia niko pale lakini nachungulia mwenzangu venye anashona. Hivyo tayari juzi kankujia na nilipopewa mashine nikaenda hivyo hivyo. Mpaka saa hii sijawahi tolewa pale kwa kazi na sikuwa najigamba. Yaani nasema ni neema tu ndio imenibeba hapa. Haya, juzi contract zilivyoletwa, kawaida huwa zinakuja kwa line, lakini jina yangu lilikuwa hakuna. Niko na wasiwasi, nikaenda kumuuliza Rehema, wewe umesaini? Nimesaini ya miezi 3, mimi naugua, nasema sijasaini. Nakula lunch lakini sina amani. Nilipoenda kutoka lunch nikamfuata madam wa welfare. Nikasema hapa kulikuwa na end, ama mimi ndo mojawapo wa kupewa end, mbona contract yangu sijapata? Anasema wenye tuliopatia end sahihi hawako, na ingekuwa wewe umepewa end hata clocking haingesoma. Kwa hivyo wewe contract yako iko hapa. Sasa iko hapa na sija sign, iko hapa kivipi vipi, na nimefika date 26 na watu na sign 25. Aya, muda si muda niko hapo kwa lane, wenzangu wamesign, karatasi zimeenda ofisini, yangu bado haijafika. Lakini najipa moyo nasema Mungu hawezi niacha. Madamu hii kazi nipate pale kwa madhabahu. Alafu chenye kitu ambacho najiongelesha kwa ndani nikasema, he, Mama Agnes anasema ukikaa bishop na pastor na nani ukikula fungu ya 10 utajua mwenyewe. Mimi nilikuwa mojawapo, ilikuwa ni pesa kitambo kutoa fungu la 10. Lakini nikaa pale kwa mashine nikajiombea mwenyewe, nikamwambia Mungu nisamehe. Hii contract nitoke. Mungu nisamehe. Hii contract nitoke. Bishop na pastor nilikula mimi. Nilikula paka cha pastor. Lakini muda si muda nikaitwa tayari ofisini. Masli Mnyazi Mgaza. Hey, nikainuka tayari. Nafika hapo madam welfare anasema wewe ndo Masli. Si nimekuambia contract yako uko hapo, yule madam ananijua. Nikamwambia haya nipatie, niliposema at least roho yangu ikashuka, lakini nikajua ni Mungu ndo ametenda. Maana wengi wameenda, wengi ma experience wameenda. Lakini huwa najiuliza kwani mimi ni nani? Maana mimi niko pale kazi yetu ni hiyo kuambiwa haya kazi kisha nyote mwaenda. Kazi kisha nyote mwaenda. Lakini mimi bado niko hapo hapo, niko hapo hapo. Yaani nashukuru kwa sababu pale kwa line hata watu wao wananitambua kiupande mwingine. Maana hata kama kuna line inaanza hivi operation yote inaanza, naambiwa haya Madam Bishop tuombee ndo tuanze hii line. Madam Welfare alinijua kwa sababu ya hivyo. Ni hayo, Mungu abariki. Sina cha kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Saumu Juma, lakini kwa jina ya Kikristo naitwa Glory Juma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hupenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana mahali ananitoa ni mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hauko kanisani, uko nyumbani una matatizo, lakini unapomuita Mungu wa kanisa unaloabudu, Bwana Yesu anafika. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukiwa nyumbani na unapitia changamoto, mimi nataka kufundisha. Ukiwa nyumbani na unapitia changamoto, katika kanisa unalokwenda, madhabahu unayoabudu, muite Mungu wa kanisa lile, na ukiwa huwezi, muite mtumishi wako pastor. Bwana Yesu asifiwe. Jivalishe upako wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupitia upako wake mimi nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ushuhuda kidogo kwa ajili ya mtoto wangu, tulikuwa tumelala last 2 weeks ago. Akawa anasikia vibaya, akaniambia mama nasikia vibaya, lakini nikasema hapana, hii ni spirit inamtatiza huyu mtoto. Kuna ile mijusi, si mnaijua, wale wanatembea tembea mbio kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes wale huwa ni roho zimetuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikashtuka, huyu mtoto ana shida gani? Nikaomba, lakini nikamwambia Mungu anipe laini. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kupitia madhabahu ambayo naenda nikiabudu, Mungu naomba unipatie ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka niko na anointing. Nikachukua anointing ya upako wa chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje kuomba upako hapa ukaenda kubwaga kule ukaja kuomba maombi tena. Bwana Yesu asifiwe. Amini ule upako unatenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaamka usiku, ilikuwa saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mbona mtoto wangu anahangaika na mimi naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua ule upako, alikuwa hana nguo, nikamwagilia, nikachukua na anointing. Bwana Yesu asifiwe. Nikamrushia rushia. Usubuhi akaniambia mama, sisikii tena kuumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajua ni katika mahali ninaenda Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ni nzuri sana, mtu asije kuombewa akafika kule nyumbani akaiweka. Aminia kupitia kwa mtumishi Tony, anointing inatenda. Sema hivi, wewe anointing kupitia madhabahu ya mtumishi Tony, mahali nimekutoa, ninaomba unitendee hili na hili kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una tatizo, chukua ile anointing, weka kwa chakula. Aminia kupitia madhabahu ninayoenda, mimi Saumu, mimi Glory, ninaomba Mungu utende kitu chochote ndani yangu, kama ni maradhi, kama ni ugonjwa, Mungu atakufanyia deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Omba kile kitu unahitaji kupitia upako. Wacheni niwaambie, usikuje hapa leo ulete chumvi, kesho ulete chumvi, waenda kule waiweka. Ukiona mwenzako analeta na wewe leta. Eka imani yako katika kile kitu chenye umekitoa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Utajuaje huyu Mungu hapa anakutendea kupitia anointing? Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini mara zingine unasema unaamka usubuhi, acheni niwaambie, ukioga na sabuni mchana, usubuhi, usiku sema naenda kulala, ye Mungu, nachukua anointing na damu ya Yesu naitia kwa ndoo yangu, nasema Mungu wa madhabahu ya mtumishi Tony, mahali ulipo, ninajua nguvu zinapatikana za kila kitu, ninaomba utakaso kupitia hii anointing. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba breaking through kupitia hii anointing. Bwana Yesu apewe sifa. Oga yale maji. Mungu, kila ambacho sioni katika anga zangu nikilala, ufahamu wangu umechukuliwa, ninaomba urudishe. Bwana Yesu apewe sifa. Utapata breaking through. Kwa nini kila siku waja mwezi mwezi mwezi, ukirudi haujawahi simama hapa mbele ukashuhudia? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijakuja siku nyingi, lakini namuona Mungu akitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama wewe utakuwa unasema ha, yule anasimama, mimi nitasimama. Siku zingine mkisimama na mimi mtaniambia kwa sauti. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu siogopi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilitoka madhabahu nyingine ya Kiislamu, niko katika madhabahu ya Kikristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ni kwetu, ninasema Mungu nipe nguvu, Mungu nipe uweza, Mungu nipe chenye nitakiongea watu wanyamaze. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anatii. Kama mimi niweza kuwa hapa na mimi nikasuluhisha kule kwetu, ni nani asichoweza? Kwa sababu ya nini? Faith na anointing. Bwana Yesu apewe sifa. So hakuna mtu hapa hawezi, kila mtu anaweza. Tukikuja hapa kanisani tunafaa tumwambie pastor, yale maombi yametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ile anointing imefanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unataka kuja kusema anointing ipi ambayo haijawahi kutendea? Bwana Yesu apewe sifa. Unatarajia milioni ndani kwako, Mungu akiwa hapa. Pastor anasema pokea, wewe eti unafanyaje? Pokea, unanyakua, kwa sababu ukiketi hivi Mungu anasema haujakuwa tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaona mwenzako anashuhudia, wewe unasema yuya naye, we jigeuze, usione tu hivi. Mimi huwa napenda sana kusema kwa sababu ndo hulka yangu kule kwetu wanasema. Umesikia? Mimi tupigane yaisha, nilete tuletane, alafu nikwambie huyu Kristo kaa kando, ukija hivi hivi tunaenda hivi hivi, ukija Kikristo tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua vita wengine wanakuja vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mara zingine unasema unamnyamazia, ndo kumbe kile kichaa kilitumwa hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kanisa ni ushuhuda. Kanisa ni nini? Ushuhuda. Kanisa ni wanaohubiriwa, wanaombewa, wanaobarikiwa, wasimame hapa na waseme neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kumtia nguvu pasta ni wewe useme umetendewa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unakaa unapiga makofi, Unaenda, unakuja tena unakalia hicho kiti unaenda. Wanatoka wawili watatu wanasema Mungu amewatendeaje. Hata kama hujatendewa njoo usimame. Bwana Yesu asifiwe. Jana nililala nilikuwa sikushiba, lakini sasa hivi nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda ama si ushuhuda? Ni ushuhuda. Unataka ushuhuda upi tena kama si huo? Bwana Yesu apewe sifa. So kila mmoja akuwe proud of hii kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni siku nzima tutatumia kushuhudia, wacha tushuhudie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kila mtu ni mhuduma. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa wewe huwezi kuongea, lakini wakati wa shuhuda ya mwenzako na Mungu anakunyenyekea, anakwambia sema ile ya mwaka jana, sema ile nyingine, sema ile nyingine. Wewe unataka ushuhuda ipi ushuhudie hapa kanisani? Bwana Yesu apewe sifa. Pia wewe sema hata mimi katika ule mstari wa kwenda Sayuni, hata mimi niko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu shetani unafaa umaibishe ukiwa huko nyumbani. Na nyingine ninapenda kusema, unapokuwa nyumbani mwambie Mungu, Mungu nipe ujasiri, Mungu nipe kipawa, Mungu nipe moyo wa kuomba, Mungu nipe moyo wa kutii, Mungu nisamee, pengine ninaomba sijui kwa sababu gani. Damu za ukoo zinawaandama. Bwana Yesu apewe sifa. Nyingine nitasema kwa sababu gani? Unapokuja kanisani wakati wa sadaka, unajua mtu anaingia kwenye kipochi chake anatoa sadaka. Yamesikia sadaka sadaka sadaka. Wacheni niwaambie watenda. Nyinyi sadaka inafaa kuombewa kabla ifike kule kwa kikapu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mtumishi wa Mungu anaikabili kwa Mungu kwa sababu hiyo sadaka hata wewe umeitoa kwa moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na tatizo la mtoto, uko na tatizo la ndoa, uko na tatizo la nyumba yako kwenu, unaambiwa fire fire mchawi, wewe wa fire hapa kanisani. Hapana. Pastor akisema fire, unaenda kule ulikoolewa, una fire. Unarudi kwenu, una fire. Kwa jirani kwako una fire. Halafu unaangalia jana nilifire wapi na wapi. Mungu atakupigania na atakusimamishia ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu we learn through experiment, na ni lazima chenye kinaumbwa hapa wewe ukishikilizie useme leo nimefunga ni kwa ajili ya hii na hii, leo nimetoa sadaka yangu ni kwa ajili ya hii na hii, nataka mtoto. Unafaa, wacha niwaambie, mtoto ni lazima umfundishe kubeba sadaka kule Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe ati wewe ikifika wakati wa sadaka unatoa, yule mtoto hatoi. Bwana Yesu asifiwe. Vita vikirushwa kwako vitakukosa wewe, vitampata yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kule hujamfundisha kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na anafaa kutoa sadaka ili kujijengea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakwambia chingine, wewe Mungu anisamee chenye nitaongea, lakini ninajua sote we are human beings, kila mtu ni mtu mzima. Acha nikwambie, unaona huu upako, wewe unakuja kanisani, bwanako haji kanisani kwa sababu ana shida zake na hataki kukwambia. Chukua hii anointing, ziko mara mbili. Wewe nunua anointing yako, leti hapa kwa mapasta. Mwambie ile ya, kuna red one na white one. Mwambie pastor akuombee. Kuna anointing mwanamke anafaa kutumia. Kama nyumbani kwako una vita, bwanako hataki kuja kanisani, wewe ukifika, ukipika chakula chako, mtilie yule bwanako ile anointing ambayo imetoka hapa kwa madhabahu. Usimwonyeshe kama unamwekea. Kama ana viasira hasira kule nyumbani, vitayayuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa akifika ukitoka kuchelewa anakupiga, ataanza kukwambia, hilo kanisa inaonekana ni nzuri mke wangu, Mungu anatenda kule. Siku moja pia mimi nitajitayarisha kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kuwa yeye umemshikililia hapa na ukasema nini? Lazima mume wangu pia yeye aniheshimu kupitia madhabahu ninaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wapendwa, unajua hii ni wakati wa kanisa, mwenye chair lady wetu mwenye anaendelesha ibada anataka nipo kwenye mic. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamwombea moyo wa utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu najisikia kuwafundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Dakika moja. Unasikia mimi nataka kuwafundisha ukweli. Kuna muda huwa nasikia kuongea alafu muda mwingine sisikii kuongea. Naambia hivyo, of course yes, kwa Mungu hakuna masaa. Bwana Yesu apewe sifa. Naambia hivi, siku moja, Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mkinichukia nichukieni, na mkinipenda nipendeni. Hata saa 8 tunakesha leo. Sisi tumetoka za kanisani hata saa 10. Ngoja niulize. Monday to Friday si mko kazini? Sunday kanisani. Hii siku kidogo tu kujiachilia hapa nyumbani kwako usikize neno la Mungu, wasema masaa yanaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna masaa kuisha kwa Mungu, hakuna masaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa tukibisha mlango tutafunguliwa.
Tukibisha mnatufungia. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana hutaki ushuhuda wangu niwaambie watu ili Mungu abebe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawaambia mimi sijienui. Ni lazima katika kila kanisa liwe na mwendawazimu, si ndio? Kule sokoni si lazima kukuwe na wale wa kuokota okota. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Mwenyezi Mungu kila kanisa likuwe na kichaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima.
Hiyo siku ya Jumamosi alipotuita pale mbele, nilitoka pale mbele akatuombea. Alipokuwa anaomba, anaimba na anaomba, na tumefunga macho, nilisikia tu natokwa na machozi na sijui kwa sababu gani. Lakini katika ile hali nikaona mama amebeba kama sufuria ama nyungu anaenda. Sasa sikujua maana yake ni nini, lakini nilipofika nyumbani nilijua sababu ni nini. Maanake pale ninapoishi nimezungukwa na hawa wenzetu wengi sana, na wamenitatiza siku nyingi. Hata ukilala kuna wadudu wanaingia kwa nyumba, wanaitwa hawa chenene, wanaitwaje? Sasa imagine unalala na chenene analia ndani ya room usiku mzima. Unaamka, namtafuta, napiga doom, narudi kulala. Nikilala wameproject mwingine. Lakini nilipofika kwa nyumba, nilifungua mlango nikawakuta pale mbele ya mlango. Nikawaua na nikaweka worship, nikitayarisha chakula. Wengine mweusi akatokezea nje kabisa na nikamuua. Na wale wanaofanya hiyo hali ni jirani tu, wakashangaa, wakaanza kuongea, wakashangaa. Na kutoka hiyo siku sijapata hiyo hali ya kutatizwa tena. Wana wa project wanaingia kwa nyumba lakini hawatoi sauti. Wacha niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Usikuje kanisani kwa sababu jirani atasema beta sende kanisani atuandambaze. Njoo kanisani, mtafute huyu Mungu na machozi, mtafute huyu Mungu na moyo wako wote. Kama unataka kuona nguvu ya Mungu, mpende Mungu. Vile umependa bwanako, vile umependa boyfriend yako, vile umependa bibi yako, Mungu ni zaidi. Na ukimpenda Mungu katika hiyo level, utaona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Derrick. Nishaokoka, Yesu ni Bwana. Lakini kuna kipindi nasema nirudi nyuma. Kuna mwaka mzima sijaingia kanisani. Na nilipata ndugu rafiki yangu anaitwa Gabriel, nikamweleza shida na akaniambia kuna kanisa ambalo ninaenda na naomba tuwe pamoja. Nikasema tutakuwa pamoja, na sasa tumekuja sote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni mgeni hapa kanisani, lakini kwa Yesu mimi si mgeni. Lakini namshukuru Mungu maana nimefika hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama, ninaishi kule Kikambala na ninashiriki lile kanisa la Mamba. Ninaishi pale Kikambala, nimeokoka, ninashiriki hapo, lakini kwa sababu ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo si kwamba Mungu hawezi, lakini itabidi na ule muda ulionao.
Bwana Yesu asifiwe. Na muda kama wa mwezi mmoja nikiwa pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaye mama ambaye anaitwa Hadija Zuma, yeye na naishi naye pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi vile anajua zile shida zangu, ndio akaja akaniona vile nateseka, nikamweleza. Basi akienda akashughulika na shughuli zake, akija jioni anakuja ananiuliza, namueleza. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku moja akasema, twende basi kwa baba Binu, wewe utapona wewe. Mimi siwezi kutembea, miguu inakufa ganzi, kila kitu, yani mikono hata vidole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi hapa sijakuja kwa ibada, lakini nimekuja juzi Jumanne, nikapata maombi, nikaenda nikalala, nikaamuka nikiwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi ilipofika Ijumaa juzi tena tukashikana na mama tukakuja, ijapo natembea polepole, lakini ile ganzi ni kama inaendelea kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipokuja hapa, baba akaniambia siku ya leo nifike. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sitaacha kuenda mahali pale ili nipate tena uzima wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama akawa yuko mbele na mimi nikasema hata nikipotea nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nyumbani, nilipofika njiani nikasikia hali ni ngumu kidogo, lakini nikamwambia Mungu nataka nifike. Bwana asifiwe. Nikafika barabarani, nikapata gari, nikafika Majengo, ijapo nikuchelewa, lakini namshukuru Mungu amenifikisha mahali hapa kwa wakati ufao. Pata neno la kwanza mama alikuwa anaendelea nalo, nikasikia kujengeka, na hivyo ninasema ni shukurani hasa. Mungu azidi kuwabariki jamani. Mimi ninashukuru vile Mungu atakavyoniongoza ndivyo nitaishi. Nikiwa ni wa kuishi hapa, Mungu atanileta hapa, nitabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimeokoka, lakini sasa ni wakati mwingine majaribu yamerudi kunitatiza na siwezi kukaa hivyo kabla kutafuta uponyaji tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamshukuru Mungu nikiwa mzima mahali hapa na hata kule nyumbani. Mimi ninampenda Bwana. Jina langu ninaitwa Raheli Mapema, naishi pale Kikambala. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu siku ya leo nimeokoka, nampenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, nilipokuwa natoka nyumbani nilikuwa nasikia hali yenye haieleweki, lakini nilipofika hapa nimepata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia kama roho yangu yavutwa, lakini zile sifa mlipoimba nimesikia nikifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nitaimba na chorus kidogo. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana kuimba, hata nikiachiwa microphone naweza imba the whole day. Bwana Yesu asifiwe. Ambarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Lydia, nimeokoka na mpenda Yesu. Kuna jirani yangu hapo nyumbani alinialika akaniambia twende kanisani kwetu, ndio nimekuja. Mimi ni mgeni.
Aliwe Jesu. Nalamusa henziwa zina la Jesu. Ndima yangu ni shukurani kumbozera Mulungu kwa sababu ihaha sindadza kufika, lakini nyumba ya Mulungu nenda kila wakati. Lakini kuku nakudza kwa sababu ya mwanangu anakala kuku ndakasikira atu ndafika kanisani. Kwa hivyo nikidza dzuzi, lakini nashukuru Mulungu kwa sababu nakudza Mutekeza were wahirikwa haha na vivi anaendelea tototo atavizire na yanaendelea tototo. Kwa hivyo nikima haha yangu ni shukurani kumbozere Mulungu, lakini dzina langu dzina la Kigiriama naifwa Mwenda kukwehu, ala nilihookoka nikibatizwa naifwa Elizabeth. Kwagago Mulungu
Bwana Yesu asifiwe. Tupungie mkono ukiwa hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu ni mzima wa afya hata kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa crusade ilikuwa Jumapili iliyopita. Nilikuwa yani mwili wangu ulikuwa ni uchovu, yani nahisi uchovu sana. Hata ilikuwa yani kuenda kazi ilikuwa siwezi. Ni ile tu nang'ang'ana, naweza lala mpaka ikafika saa 7. Ndio nasema natoka niende kazini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nilipokuja hapa crusade, wakati watu wanaendelea kuimba, ikafika kipindi cha nani cha ukombozi. Sasa pale watu wakiwa wanaenda kukombolewa, kuna kitu kilikuwa juu yangu hivi, kama sijui nitasema kama nini, lakini ni kama kimenishikilia hapa kwa nani, kwa utosi. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ya kuwa niende niombewe nilikuwa sina kabisa, kwa sababu kama kile kitu kinanizuia nisifike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu manake nilitoka nikaenda nikaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasikia yani naumwa na tumbo, yani kile chenye nitakula ndicho nitaenda kukitoa vile vile venye kiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenipigania, amenitetea, hata saa hii hilo tumbo lilipona kuanzia hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rehema, jina la mtoto naitwa Mama Regina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Masi. Nimeokoka, nampenda Yesu Kristo ni Bwana wa Mwokozi. Niko hapa, mimi ni mgeni, mimi ni mgeni kwa kanisa ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Masi, nimeokoka nampenda Yesu na Kristo maishani. Mimi ni mgeni hapa. Nimealikwa na shemeji yangu Saidi na nimesikia nimebarikiwa kwa hili kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia tu katika jina la Yesu. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini nimeambiwa na mtoto wa dadangu kuna kanisa yenye yuaja. Na mimi nikasema, akasema nimfuate Jumapili. Nikamfuata. Nikamwambia basi nataka kupona, yule pasta aniponye. Akasema njoo kanisani utaombewa. Barikiwe.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Benjamin Mwadhani, nimeokoka nampenda Yesu. Na leo ni siku yangu ya kwanza na mimi ni mgeni huku. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Carlos Baraka, nimeokoka na mpenda Yesu. Leo ni mara yangu ya kwanza. Barikieni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mgeni katika nyumba hii, lakini kwa Mungu, kwa nyumba ya Mungu hakuna mtu mgeni. Mimi niliokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina yangu naitwa William Dume, nyumbani ni Dindiri, lakini saa hii niko kule chini barani. Mimi ni baba watoto wawili na bibi yangu, lakini kwa leo sikuweza kuingia naye katika nyumba hii ya Bwana. Lakini namshukuru Mungu, kila pale ninapoingia huwa namuona Bwana akiwa mtetezi wa maisha yangu. Nimetoka nyumbani nilikuwa sina amani, lakini penye nimeingia tu katika mlango wa Bwana nimemuona. Amani nimepata mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Na nilikuwa nimeokoka katika Siloam Church, lakini saa hii nimekuwa katika kanisa hii, nitaabudu katika nyumba hii ya Bwana ili nizidi kuona miujiza na azidi kunitetea na kunipigania. Maana jua hakuna jambo linaloweza ambalo Bwana hawezi kulitenda katika maisha yangu. La msingi mimi kama binadamu ni nisimame imara na kumtafuta Bwana, nijue yeye ndio mwokozi wa maisha yangu, na njia ninastahili nijue hii inastahili ni ya Mungu ataniokoa na hii haistahili. Yote yale nimesimuliwa asubuhi kuwa kuna uchafu katika nyumba ya Bwana. Sisi ni wanadamu, inapasa ni tumnyenyekee na tumuulize Bwana, je, Bwana unasema katika nyumba yako kuna watu wachafu wanaingia na uchafu. Je, Mungu, mimi ni binadamu siwezi peke yangu. Mungu nataka au ninatamani tu unifundishe ni njia gani yenye haistahili. Maana sisi binadamu hatujui. Huenda tukawa tunasema hii njia ni sahihi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ikawa hiyo njia haitaki. Hasa ni sisi binadamu tu wanyenyekevu tuombe, na Mungu hutumia mtu ama yeye mwenyewe hutumia njia zake zozote kwa ajili ya wewe tu unayemuomba na kumwabudu na kumuuliza kila asubuhi, kila dakika, Mungu nifanyeje ili uzidi kunitendea, ili jambo hili nijue ninakosea, je, njia hii haistahili, inastahili nishike njia gani? Mungu huwa hachelewi, anakuonyesha mapito kwa ajili akuinue na jina lake lizidi kutukuzwa kupitia kwako, sababu atakapotenda miujiza kwako kuna mwingine litamgusa na atatamani kuwa kama yeye. Hivyo ndivyo Mungu anafanya ili jina lake lizidi kutukuzwa kila wakati na kila nyakati na kila sababu, sababu Mungu yuko na sababu na lengo. Kuna nyakati huwa ngumu mpaka sisi binadamu tunavunjika moyo, tunasema ah, kweli kuna Mungu kweli? Mungu angekuwa yuko ningeishi namna hii. Lakini watu wa Mungu, Mungu huwa anaachilia neema peke yake, na Mungu pia vivyo hivyo hutujaribu sisi binadamu, imani zetu ziko wapi? Si kila siku aachilie neema, kuna ghadhabu pia ataachilia ili akujue wewe uko na mimi hata ukiwa na shida, ama unafurahikia hizi raha ninakupa mimi, lakini wakati nikikugusa ili usimame kimani unaniacha. Hiyo Mungu huwa anatujaribu mpaka akatumia, sijui ni Yakobo, sijui ni nani mtumishi wake, akampa majipu ni kwa ajili ya jina lake. Aliugua, lakini mtumishi wa Mungu hakufa moyo, aliendelea tu kusimama na kusema mwokozi wangu ni Mungu tu peke yake. Bibi yake alimpa maneno na kumshauri hata kwenda kwa waganga, lakini mtumishi alisimama tu na kusema mimi ninaye mwokozi wangu. Alipotimiza shetani kumjaribu, Mungu akamwambia nina imani mtumishi wangu ananiabudu mimi Mungu wa kweli. Naye majipu yote akamuondolea, alizoachilia ni neema tu na baraka ndo alizinasha na familia yake. Hivyo ndivyo tunastahili tusimame pia sisi. Majaribu ni mengi, na sasa kuna gharika Mungu ameachilia, shetani ndo ameachilia gharika. Je, sisi wanadamu tulio hapo chini tutaishi vipi au tutasimama vipi ili gharika litoke? Sababu sasa hata ukienda hospitali utasikia ah, huyo yuko na pressure, ah, huyo yuko na kansa. Hiyo ndo magonjwa yamejaa katika ulimwengu sasa hivi. Hiyo ni gharika tu shetani ameachilia. Ni sisi sio tunajiita ni watakatifu au tunajiita ni wana wa Mungu. Je, tutasimamaje ili tukomboe ulimwengu? Na kukomboa ulimwengu ni mimi na wewe. Tusimame tumtafute Bwana. Kilio changu mimi na wewe ndicho Bwana anakisikiza. Na kilio changu mimi kama ninalia na wewe kama unalia. Je, ndani yetu tumebeba nini? Haiweza kuwa ninalia, ninatamani tu Mungu aondoe, lakini nimebeba uchafu. Je, Mungu atakisikia kilio changu? Atakisikia, sio tu asikii, atakisikia, lakini ataangalia, je, umesimama mwanangu? Ninakusikia kilio chako. Je, umesimama ama wanijaribu? Na kama umejaribu Mungu, atafanya nini? Ile kilio atakisikia, lakini atakiondokea. Kama venye wewe unasikia mtumishi anakuambia fanya hivi, fanya hivi, wewe unasikia, ukitoka hapo unaacha. Ukifika nyumbani unaleta stori zingine. Hiyo mpendwa, hakuna mahali kwenye tutafika. Hiyo hakuna mahali kwenye tutafika. Ni tusimame tujue tunatafuta nini kwa Bwana. Hivyo ndivyo Bwana huwa anatusaidia na hivyo Bwana ndivyo huwa anatubariki. Kanisa, sisi tunajiita waokofu, Wokovu, Mungu ametuokoa. Lakini jiulize, ninaenda kanisani kufanya nini? Hilo ni jambo la kwanza mwanadamu jiulize. Jambo la pili, ninaenda kanisani kwa amani au ninaenda kanisani kwa sheria kwa kila Jumapili lazima niende kanisani? Hilo nastahili si binadamu tujiulize. Kama wewe unaenda kanisani kwa amani, hutakuwa na tema kuwa uende kwa rafiki yako. Ah, be jirani kurodza lola na zala. Jirani kurodza na mtu fulani kura. Hiyo hakuna. Hutakuwa na temu kama hiyo. Sababu unajua Mungu, unapata kanisani kwenda kwa amani, lakini huendi kwa sheria. So utakuta ule mtu mwenye uko na mbea au uko na masengenyo anaenda kanisani kwa kuwa anajua kila Jumapili ni sheria watu waende kanisani. Hiyo sheria itakufikisha pale popote. Utakuwa tu ni kama gunia. Sasa Mungu anakujaza ile gunia ili usimame. Wewe na wewe unajiachilia. Gunia tu haliwezi kusimama. Kubali Yesu Kristo akusimamishe. Wewe mwanadamu huwezi kujiinua wala huwezi kujisimamisha. So tunastahili tunyenyekee zaidi na tunanyenyekea ili tukutane na Bwana. Naye Bwana atakuwa mkombozi wa maisha yetu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Namshukuru ye Mulungu manano ya nyuma hamwenga no ya nyuma. Mavoyo gahaha ganahenda kazi. Mimi ni muchuzi wa muchicha, naye Mulungu anitafutira ateja hata nikichenda halwa mchicha nikifika kuko nagwaga. Nashukuru wanangu marokala magonya kulepuka sai k'amana ut'u. Ni mwenye nami ni muzima, hata ni kwamba zangu ni shukurani tu ndo nirizo nazo haha. Kwa hiyo gago machache Mulungu agahase.